A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamuhusia Imamu Ali bin Abi Talib kuhusiana na Ayatul Kursi liqada'il hawaij, kwamba Ayatul Kursi hii ambayo wengi wenu mnaidharau, lakini ni aya ambayo anasema ni aya katika aya ambazo zinasababisha kujibiwa haja zako ambazo unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Bwana Mtume Muhammad anasema hii Ayatul Kursi uisome wakati gani? Anamuhusia Ali bin Abi Talib alayhi salam, anamwambia ya kwamba imepokelewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad, anasema ya kwamba qala li Ali alayhi salam, alisema kumwambia Ali alayhi salam, ya Ali, ewe Ali, idha kharajta min manzilika, pindi unapotaka kutoka katika nyumba yako, turidu hajatan, unataka haja yoyote ile kwenda kuitafuta huko nje, faqra ayatal kursi fa inna hajataka tuqda insha Allah. Anamwambia Imamu Ali alayhi salam, unapotaka kutoka kwenye nyumba yako kwenda kutafuta haja yoyote ile huko nje, soma Ayatul Kursi, kwa sababu Ayatul Kursi fa inna hajataka tuqda insha Allah, haja yako Mwenyezi Mungu ataijibu na utaipata, utakipata kile unachokitaka. Ndugu zangu Waislamu mnaonisikiliza, ukienda kazini asubuhi, unatoka zako asubuhi, umepiga suti zako nzuri, umependeza, soma Ayatul Kursi, kwa sababu Ayatul Kursi inasababisha wewe haja zako kukidhiwa, kupewa kile ambacho unakitaka, kupewa kile ambacho unaenda kukitafuta. Kwa hivyo ndugu zangu, usia wa Bwana Mtume Muhammad huu mnapewa mkitoka majumbani mwenu kwenda safari yoyote ile, kwenda kutafuta riziki zenu, kabla hamjatoka someni Ayatul Kursi. Ayatul Kursi inasababisha kujibiwa haja zenu ambazo mnazitaka. Fa inna hajataka tuqdha insha Allah, hakika ya haja yako itajibiwa na utakidhiwa haja yako insha Allahu taala. Kwa hivyo msitoke majumbani mwenu pasi na kusoma Ayatul Kursi, kwa sababu Ayatul Kursi ni katika aya ambazo zinasababisha kukidhiwa haja zetu. Walhamdulillahi rabbil alamin.